Mufti, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Leo ni yaumu tarwiya, leo ni yaumu Arafa, siku ambayo Waislamu wote duniani wamekutana katika viwanja hivi vya Arafa kama alivyosema Bwana Mtume, alhaju Arafa. Unaweza kuwaeleza nini Waislamu wa Tanzania, lakini Waislamu duniani ambao watakaotazama hii video yako kuhusu Arafa, lakini pia na kuhusu mpango wako ambao ulikuwa umeupanga kuhusu kuiombea nchi na viongozi wake wa kiserikali na hata wa kidini, na jambo ambalo alhamdulillahi umeweza kutuelekeza na kuratibu utaratibu mzima wa dua hiyo namna ulivyoendeshwa. Waislamu wangetaka kujua na Watanzania kwa ujumla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumaliza ngwe ya ibada na mambo yanayotakiwa kufanyika katika eneo hili la Arafa na katika siku hii ya Arafa na mawanja haya ya Arafa. Alhamdulillah, mahujaji wote tulifika salama hapa tena mapema na tukaendelea na ibada zetu na mambo makubwa tuliyoyafanya baada ya kutekeleza ibada zetu mbalimbali. Kulikuwa kuna kila mmoja alikuwa na namna yake ya kufanya. Wao wengine wanasoma Qur'ani, hao wengine wanamtaja Mungu, hao wengine wanamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallama. Ibada za namna kwa namna zilifanywa hapa, lakini pia baadaye tumefanya dua ya pamoja ambayo tumemwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maghfira, tumemwomba Mwenyezi Mungu haja zetu kwa njia ya pamoja, lakini tumepata nafasi vile vile ya kuiombea nchi yetu ya Tanzania, kuiombea amani, kuiombea utulivu, lakini pia hatukusahau kuombea uchaguzi mkuu ujao, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutupitishia kwa salama na kwa amani. Na tumewaombea vile vile viongozi wetu wa kidini mbalimbali ili Uislamu upate kusimama vizuri katika nchi yetu na ikhtilafu baina yetu Mwenyezi Mungu aziondoshe. Tuendelee na hii hali hii ya kushikamana na kuwa kitu kimoja kama tulivyo hapa katika mawanja ya Arafa. Tumewaombea vile vile wazee wetu, wazazi wetu, mashehe wetu waliotangulia bila haki, lakini vile vile tumewaombea vile vile viongozi wetu wa serikali, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, wote tumewaombea Mungu pamoja na wasaidizi wao. Mwenyezi Mungu awape nguvu, awape taufiki, awaongoze waweze kutuongoza vizuri. Lakini tumemwomba Mwenyezi Mungu vile vile atuepushe na madhara mbalimbali na mabalaa mbalimbali na kutuondoshia kutokuelewana katika nchi yetu na kutuondoshia ile racism, ubaguzi, kuwepo hakuna unsuria aina yoyote. Tuendelee kama tulivyo Tanzania kwa kawaida yetu, hatuna ubaguzi wa kikabila, wa kimajimbo, wa kimikoa wala wa kidini. Tunataamali na watu wote kwa kheri na kwa baraka, na ndio nchi yetu ya Tanzania imepata sifa duniani kwa hali ya namna hiyo. Kwa hiyo tumeendelea kumwomba Mwenyezi Mungu atuendelee kutujalia kuwa na mshikamano wa namna hiyo. Hayo ndio mambo makubwa kwa ufupi ambayo tumeyafanya katika siku hii ya leo ya Arafa.
واتقون يا.